Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It's a beautiful day.
Ni siku nzuri, ni siku nzuri.
It's a beautiful day. So we glorify God for his love, mercy, forgiveness, and his kindness, and his humility upon our life.
Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya upendo wake, rehema, msamaha na wema wake na utu wake juu ya maisha yetu.
He's telling us even the time of our foolishness.
Anatubeba hata wakati wa upumbavu wetu.
Why?
Kwa nini?
Because he believes in change.
Kwa sababu anaamini katika badiliko.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You were yesterday, you are not here today.
Jana yako sio leo yako.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Why?
Kwa nini?
That's why Jesus, he said one thing.
Ndio maana Yesu alisema kitu kimoja.
He's saying one thing.
Alisema kitu kimoja.
Cheer up in the time of challenge.
Furahini wakati wa changamoto.
Cheer up in the time of pain.
Furahini wakati wa maumivu.
Cheer up in the time of trouble.
Furahini wakati wa matatizo.
Cheer up in the time of different circumstances.
Furahini wakati wa hali mbalimbali.
I overcome thee.
Nimeushinda ulimwengu.
So many.
Kwa hiyo maana yake Yesu
Jesus, he understood all.
anaelewa hali zote.
He understood all.
Alielewa vyote, kila kitu
Everything about human life.
kwa habari ya maisha ya kibinadamu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So let him remain perfect in your life.
Kwa hiyo acha endelee kubakia kuwa mkamilifu maishani mwetu.
He will strengthen you.
Atakutia nguvu.
Praise God. This is very important for you.
Hili ni muhimu sana kwako.
As a Christian,
Kama Mkristo,
how can we rejoice?
unawezaje kufurahi?
How can we rejoice?
Unawezaje kuwa na furaha?
There is no way we can rejoice
Hatuwezi kufurahi
if Christ is not inner in your heart.
kama Kristo hayupo ndani ya moyo wako.
There be a lot of things can come in your life
Kutakuwa na vitu vingi mno vinaweza kuja kwenye maisha yako
to bother you or to remove your focus.
kukusumbua au kuondoa lengo lako.
But if Christ Jesus
Lakini kama Kristo Yesu
is inside inner your heart,
yuko ndani ya kiini cha moyo wako,
you will see in the time of trouble you are happy.
utajikuta wakati wa matatizo una furaha, ni mwenye furaha.
You are joyful. Why?
Kwa nini?
You have assurance of relationship.
Una uhakika wa mahusiano.
When you see the things is bothering you,
Ukiona kuna mambo yanakusumbua,
something is wrong within you.
kuna kitu hakiko sawa kwako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because Jesus, when he's dwelling in your heart,
Kwa sababu Yesu anapoingia moyoni mwako, kazi yake
his work is to handle the trouble.
ni kutuliza dhoruba,
Is to handle the trouble.
kutuliza matatizo,
Is to handle the waves.
ni kutuliza mawimbi.
That Jesus, when he is inside your heart, his work is to handle the trouble.
Huyo ni Yesu. Anapokuwa ndani ya moyo wako, kazi yake ni kukabili matatizo, kukabili maumivu.
Is to handle the pain. If you see pain driving you, something's wrong in your relationship.
Ukiona maumivu yanakuendesha, kuna kitu hakiko sawa kwenye mahusiano yako.
Because anything can come,
Kwa sababu chochote kinaweza kuja, hakitakugusa.
cannot touch you. Why?
Kwa nini?
Because Jesus Christ is a proof
Kwa sababu Yesu Kristo ni kinga
in us.
kwetu.
Praise hallelujah. I mean, we have seen the army.
Namaanisha tumeona wanajeshi
They are wearing the bulletproof.
wanavaa zile kinga.
See how wise they are.
Ona walivyo wenye hekima.
When you took the gun and shoot them,
Ukichukua bunduki na kuwapiga risasi,
you say, poof, right? They don't feel that pain.
hawayasikii yale maumivu.
It's hitting somewhere.
Puf, ile risasi inapiga mahali fulani kwenye kichwa.
Even here in the head here. They put bulletproof. Why?
Kuna kinga unayovaa.
When you shoot them in their head,
Ukiwapiga risasi kichwani,
is what? Is hitting the bullet. Poof, poof.
inapiga ile kinga.
The same thing, there's a car.
Hivyo hivyo pia kuna aina ya magari,
It's a bulletproof car.
ni magari ambayo yana kinga maalum.
No matter how you will shoot, the man inside will be safe.
Haijalishi wapiga risasi kiasi gani, yule aliye ndani ataendelea kuwa salama, atakuwa salama, atakuwa mwenye furaha.
He will be safe. He will be happy. Why?
Kwa nini?
The car is bulletproof.
Gari lake lina kinga maalum,
That nobody can shoot it and get him.
na maana yake hakuna anaweza kapiga risasi kaingia ndani.
I think you know what I'm saying.
Nafikiri mnanielewa ninachosema.
So when you see pain hitting you, and you feel the pain, just know one thing.
Kwa hiyo unapoona maumivu yamekuumiza na ukayasikia maumivu, wewe fahamu kitu kimoja, uko nje ya mstari.
You are out of the track. Are we together? You are out of what?
Tuko pamoja?
Of the track.
Umetoka kwenye mstari.
Because if Jesus is our protection, so why are you feeling the pain?
Kwa sababu kama Yesu ni ulinzi wetu, sasa kwa nini wewe unasikia maumivu?
Why are you feeling the pain?
Kwa nini unasikia maumivu?
Why?
Kwa nini?
Even me, I'm a human. Yes.
Hata mimi ni mwanadamu, ndio.
Who don't know that you're not a human being?
Ni nani ambaye hajui kwamba wewe ni mwanadamu?
The man who is inside the car, and is somebody the enemy is shooting his car.
Aliye ndani ya gari na kuna adui anampiga risasi ndani ya gari, Je, huyo sio mwanadamu?
He is not a human being. But he's quiet inside.
Lakini yuko kimya ndani.
Poof, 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 poof. He's quiet.
Yuko kimya.
Why?
Kwa nini?
Because he's safe.
Kwa sababu yuko salama.
But when you feel the heat,
Lakini ukisikia kupigwa kule
that pain continual,
na hayo maumivu yakaendelea,
check your relationship
chunguza mahusiano yako kati ya wewe na Mungu.
between you and God. Something is wrong somewhere.
Kuna kitu hakiko sawa mahali fulani, kwa sababu moyo wako hauwezi kudanganya.
Because your heart cannot lie. Your heart can tell you,
Moyo wako unaweza kukwambia
ask forgiveness.
omba msamaha, umetoka kwenye mstari.
You are out of the track. Because if Jesus is inside you and you are inside Jesus, why are you feeling pain?
Kwa sababu kama Yesu yuko ndani yako na wewe uko ndani ya Yesu, kwa nini unasikia maumivu?
That matters.
Hilo lina maana.
Why are you feeling pain?
Kwa nini unasikia maumivu?
If Jesus, he's saying, if you dwell in me, I will dwell in you.
Kama Yesu akisema mkikaa ndani yangu nami nitakaa ndani yenu, maana yake Yesu,
So meaning, Jesus, as we are inside him and he is inside us.
sisi tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu.
So we are no longer appearing
Kwa hiyo sio sisi tunaoonekana tena kiroho, ni yeye mwenyewe.
spiritually. It is himself. When you see the attack hitting you and then you are complaining, Jesus, there is something wrong between you and Jesus.
Ukiona shambulizi limekupiga na unalalamika, Yesu, kuna kitu kiko sawa kati ya wewe na Yesu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God. Something is wrong.
Kuna kitu hakiko sawa,
Because Jesus is a bulletproof in our life.
kwa sababu Yesu ndiyo kinga katika maisha yetu, ni ulinzi wetu, ni ulinzi wetu.
It's our protection. It's a protection. What makes you in your house to sleep safe when you see you are happy?
Ni nini kinakufanya katika nyumba yako ulale salama na kuwa na furaha?
You put the gate everywhere.
Umeweka mageti kila mahali, kila mahali, hata kwenye chumba chako pia
Everywhere. Doors, even your room. Your room is not open.
hakiko wazi.
The main door you close.
Mlango mkuu umeufunga tayari, umeshaufunga, lakini bado unaingia chumbani kwako.
Already you close. But still you are going in your room. I thought you should put just a pazia there.
Nilifikiri utarudishia tu pazia kawaida, lakini unaufunga tena mlango.
But you put again the door. And you close the door. So who is the killer? Is it your son?
Sasa muuaji ni nani? Ni mwanao
Or your housekeeper?
au ni mfanyakazi wako wa nyumbani?
Because your children, you can tell them.
Kwa sababu watoto wako unaweza kuwaambia, mfanyakazi wa nyumbani unaweza kumwambia pia,
Housekeeper can tell him, don't enter what? In my room.
usiingie chumbani kwangu,
But you close the door.
lakini unaufunga tena mlango.
Even when you left home, you close the door.
Na hata unapoondoka nyumbani unafunga mlango,
And your door has a different meaning. It's a different quality.
na milango hiyo
They use a heavy wood.
wanatumia mbao ambazo ni imara sana.
Very heavy wood, your door.
Mlango wako unatumia mbao imara sana.
I mean the door of your room. You're escaping yourself from who?
Unamwepuka nani?
Because you have the gate there.
Kwa sababu tayari unalo geti nje,
Outside. You have another gate.
unalo geti lingine pia, mlango mkuu.
The main door. So why inside your room again you close it again?
Kwa nini sasa ukiingia chumbani kwako unafunga mlango tena?
So who is the thief inside?
Kwa nani mwizi humo ndani sasa?
So we close the main door.
Tumefunga mlango mkuu, ni sawa.
It's okay. We said maybe they can jump in the gate.
Labda wanaweza kaingilia getini wakaja hapa,
They can come here. Okay, let us close the main gate.
ngoja tufunge huu mlango mkuu, mlango mkuu wa nyumba.
The main door. The main door of the house. Praise hallelujah. But okay, fine, you close.
Sawa, umeshaufunga huo.
So why again you put again the door in your house?
Kwa nini sasa umeweka tena mlango chumbani mwako, hata kwenye chumba cha watoto wako?
Even in the house of your kid. So are you a thief to them?
Kwa hiyo wewe ni mwizi kwa hao watoto, ni mkabaji,
Are you a robber to them? So still you are inside your house.
bado uko ndani ya nyumba yako.
Worry is driving you in the level that even you think you are on charge,
Hofu inakuendesha katika kiwango unadhani hata watoto wako wanaweza wakaingia chumbani kwako, hata mfanyakazi wa ndani
they will come in your house, in your room. Even the housekeeper, I mean house girl, he can just come in you.
anaweza akaja kwako.
So after closing your door,
Baada ya kufunga mlango, sasa uko salama, unalala
you are safe now sleeping. So inside your house,
ndani ya nyumba yako.
okay, you close your main room.
Umefunga chumba chako hicho,
You are escaping yourself from who?
unajiepusha na nani?
That matters.
Hilo lina maana.
So who is the thief inside?
Kwa hiyo nani mwizi humo ndani sasa?
And then when somebody open your door, you don't close.
Na mtu akifungua mlango wako,
What happened? Who told you to enter my... Who? You took even your key.
unachukua hadi ufunguo,
You just put it somewhere nobody can see.
unaweka mahali ambapo hakuna mtu atauona.
So many inside your house, there's a thief there inside.
Maana yake ndani ya nyumba yako kuna wezi wako humo ndani.
Inside. You are living with a thief inside.
Ndani unaishi na wezi na waizi ndani.
Fear.
Hofu.
What do I mean?
Namaanisha nini?
If you have kind of that wisdom
Ukiwa na hekima ya namna kama hiyo ya kujua
of knowing that if I'm inside my house, close all the door, no matter what will happen outside, I am safe.
kwamba nikiwa ndani ya nyumba yangu nimefunga milango yote, haijalishi nitatokea nje, niko salama.
Why?
Kwa nini
You don't tell the same thing to Jesus.
haufanyi hivyo pia kwa Yesu?
If you have assurance that you are inside Christ, why are you feeling the pain?
Kama una uhakika kwamba uko ndani ya Kristo, kwa nini unasikia maumivu?
Why are you feeling the pain?
Kwa nini unasikia maumivu?
Why are you feeling the pain?
Kwa nini unasikia maumivu?
You are inside Christ.
Uko ndani ya Kristo, ndio.
Yes. Why are you not comfortable?
Kwa nini haupati utulivu?
Why?
Kwa nini?
Because if you are inside the Christ, all the trouble is handled by himself.
Kwa sababu ukiwa ndani ya Kristo, matatizo yote yamekabiliwa, yanakabiliwa na yeye mwenyewe.
So you cannot feel.
Kwa hiyo huwezi kusikia.
It's my experience with walking with God.
Ni uzoefu wangu katika kutembea na Mungu.
I live the life of searching myself.
Huwa ninaishi maisha ya kujichunguza.
Searching myself inside Christ.
Najichunguza ndani ya Kristo,
Not outside.
sio nje.
The only thing that I can know that I'm in
Jambo pekee litakalolifanya kwamba nijue niko ndani ni pale panapokuwa na mambo yanatokea na mimi sisikii maumivu na nina utulivu kabisa.
is when there are some things is happening and I don't feel pain and I'm comfortable. And I wake up in the morning, I can hear my enemy, but I'm still joyful.
Ninaamka asubuhi na wasikia adui zangu, lakini bado nina furaha.
I can say, now I can see my position inside Christ.
Kwa hiyo sasa hapo naweza kusema naiona nafasi yangu ndani ya Kristo.
So the same thing in your life.
Ndivyo pia kwenye maisha yako.
If you're a Christian, search yourself if you are inside Jesus.
Kama wewe ni Mkristo, jichunguze mwenyewe kama uko ndani ya Yesu.
Because if you are inside Jesus, there is no way you can cry.
Kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu haiwezekani ukalia.
The problem, we don't search ourselves.
Tatizo ni kwamba hatujichunguzi.
We don't search ourselves.
Hatujichunguzi.
If you know how to search yourself,
Ukijua kujichunguza mwenyewe
you will cross all the border.
utavuka mipaka yote.
All the border, you cross all the border.
Mipaka yote utavuka.
They will see you crossing the border.
Watakuona unavuka mipaka,
You can see crossing the border.
unaendelea kuvuka mipaka, na wanashangaa,
They are wondering. We block you. They block you.
tumekuzuia, wamekuzuia, lakini unavuka mipaka.
But you are crossing the border. They block you again.
Wanakuzuia tena,
You are crossing the border.
unavuka mipaka.
Why?
Kwa nini?
Because you are not walking.
Kwa sababu hautembei.
Yes, you are no longer walking.
Hautembei.
It is somebody walking on your behalf.
Kuna mtu mwingine anatembea kwa niaba yako, kwa sababu yuko upande wako.
Because it's on your behalf. That's why you cannot see the border.
Ndio maana wewe hauoni mipaka hiyo, hauioni hiyo mipaka, kwa sababu umefichwa ndani, uko ndani.
You cannot see the border because you are hidden inside. You are inside. So you cannot see the border.
Kwa hiyo huwezi kuiona mipaka.
But you are seeing the border because you are outside.
Unaiona mipaka kwa sababu uko nje.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I think you know what I'm saying here.
Nafikiri unajua ninachosema.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You are seeing the border.
Unaona mipaka hiyo, unaona vizuizi hivyo,
You are seeing the hindrance because you are out
kwa sababu uko nje ya njia.
of the track. But if you are inside Jesus, it's no longer you seeing.
Lakini ukiwa ndani Yesu, sio wewe tena unayeona.
It is who?
Ni nani?
It is Jesus.
Ni Yesu.
Meaning,
Maana yake
if you're out of Jesus, when you're walking like this, this is the border.
ukiwa nje ya Yesu, unapotembea namna hii, huu ni mpaka, huwezi kuvuka.
You can't cross. You will fight here. You may remain here.
Utapambana hapa, utabakia hapa.
But if you are inside Jesus,
Lakini ukiwa ndani ya Yesu hauoni mpaka, kwa sababu kwake hakuna mipaka mbele ya macho yake.
you cannot see the border. Because to him, there is no border before his eyes. There is no border before his eyes.
Hakuna mpaka mbele ya macho yake.
Why?
Kwa nini?
Because it's the spirit appearing. Pia, pia.
Kwa sababu ni roho inapita tu.
And you're worrying, is it me I passed there?
Na unashangaa, hivi ni mimi ndio niliyevuka pale?
It's telling you, it's because you are inside me.
Atakwambia ni kwa sababu uko ndani yangu.
So if you're inside Jesus, you cannot see the hindrance.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu hautaviona vizuizi.
Why?
Kwa nini?
Because Jesus, when he is inside you and you are inside him, no hindrance can block your destiny.
Kwa sababu Yesu anapokuwa ndani yako na wewe uko ndani yake, hakuna kizuizi kitazuia hatima yake.
No way, no way.
Haiwezekani.
Who can block Jesus?
Nani wa kumzuia Yesu?
Who can block Jesus?
Hakuna.
But are you in Christ?
Je, uko ndani ya Kristo?
That matters.
Hilo lina maana zaidi.
Are you in Christ?
Uko ndani ya Kristo.
If you see, you are seeing the hindrance.
Ukiona kwamba unaviona vikwazo.
One day somebody said,
Kuna siku moja mtu alisema,
Dad, you are facing battle.
baba, nakabiliana na vita.
You are facing battle.
Unakabiliana na vita?
It's me.
Nikamwambia mimi vita imetoka wapi?
Battle. From where?
I'm wondering from where. Because I don't know.
Ninashangaa hiyo vita imetoka wapi? Kwa sababu mimi sijui na sijawahi kuhisi hiyo vita.
And I have never sensed it. I have never sensed that I'm facing the battle.
Sijawahi kuhisi kama nakabiliana na vita.
I have never sensed. I've what? I've never feel that I went through battle.
Sijawahi kuhisi kama napitia vita.
Why?
Kwa nini?
Because I'm not out.
Kwa sababu sipo nje, niko ndani yake.
I'm inside him. That's why I'm still remaining strong.
Ndio maana naendelea kubakia imara.
What do I mean? If you're a Christian, search yourself inside Jesus.
Namaanisha nini? Ukiwa Mkristo, jichunguze ndani ya Kristo.
They will see outside you are facing battle, but for you, you're wondering.
Wataona uko nje unakabiliana na vita, lakini wewe unashangaa
Battle.
vita iko wapi?
Where? Which battle?
Ni vita gani hiyo?
You don't see.
Huioni.
You don't see.
Huioni.
Why you don't see?
Kwa nini huioni?
Because somebody is watching on your behalf.
Kwa sababu kuna mtu anayeangalia kwa niaba yako.
Our eyes should not be a human eyes.
Macho yetu yasiyo macho ya kibinadamu.
Our eyes should see far.
Macho yetu lazima yaone mbali.
The Bible is telling us, when God sees on our behalf, we will cross the border.
Biblia inatuambia Mungu anapoona kwa niaba yetu tunavuka mipaka.
Praise God. That's why before crossing the border of going to your destiny, make sure you are inside Christ.
Ndio maana kabla ya kuvuka mpaka wa kwenda kwenye hatima yako, hakikisha uko ndani ya Kristo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.